Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Na pia fanya kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama @JRMtitaTV kwenye Instagram, na akaunti mpya ni @JRMtitaTVTZ, na pia kwenye TikTok tunapatikana kama JR Mtita TV na Facebook page ni JNR Mtita TV. Wakati wengi wakiamini kwamba Yanga imepata mteremko wa kupangwa na Kurugenzi FC kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup hatua ya pili, wakidhani watapita kirahisi, ukweli ni kwamba timu hiyo si nyepesi kama vile ambavyo wao wamedhani. Timu hizo zitakutana Disemba 11 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mshindi atafuzu hatua ya 32 ya michuano hiyo. Hii ni mara ya kwanza kwa timu hizo kukutana, ambapo rekodi zitaandikwa na timu zote kwa matokeo ambayo yatapatikana katika mchezo huo. Kurugenzi FC ilianzishwa mwaka 1982 na kusajiliwa rasmi mwaka 1984. Ikishiriki ligi ya mkoa wa Shinyanga enzi hizo, ikiwa na baadhi ya mastaa wakiwemo Peter John ambaye maarufu kama Chuku. Katika ushiriki wake ilikwama 1993 ilipokutana na Mtibwa Sugar na kufungwa kwa mabao 2-0 na kuondoshwa kwenye ligi hiyo ilipokuwa ikisaka nafasi ya kupanda kwenda daraja la kwanza. Timu hiyo inamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu. Ina historia yake kwenye soka japokuwa ilipotea muda mrefu kabla kufufuka tena misimu mitatu iliyopita. Pia timu hiyo inaendeshwa kisomi zaidi ikiwa chini ya management inayoongozwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Maswa Simon Berege, mwenyekiti Francis Johannes, makamu mwenyekiti Edwin Bairu, katibu mkuu Kenneth Julius na meneja Dennis Nkulu. Baada ya kushuka daraja 1993 ilipotea hadi uongozi mpya ulipopatikana 2020 na kuifufua chini ya mwenyekiti Francis. Msimu wa mwaka 2021 ilitwaa ubingwa wa mkoa wa Simiyu na kushiriki ligi ya mabingwa ya mkoa yani RCL na kupanda daraja la pili yani First League. Katika ushiriki wake kwa msimu uliopita haikuweza kupanda Championship na kwa sasa inapambana kusaka nafasi hiyo. Katika mechi iliyocheza hadi sasa timu hiyo kwenye First League imeshinda michezo mitatu, sare mbili na kupoteza miwili na kuwa nafasi ya tano kwenye msimamo wa kundi B kwa pointi 11. Huu ni msimu wake wa pili kucheza Azam Sports Federation Cup. Msimu uliopita iliishia hatua ya 16 bora ikitolewa na KMC kwa mabao 5-2 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Timu hiyo ilitinga hatua hiyo kufuatia ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kitayosce FC na sasa inakutana na Yanga kwa mara ya kwanza katika hatua ya 64 ikisaka rekodi na heshima kwake. Yanga ndiye bingwa mtetezi wa Azam Sports Federation Cup ilipoinyoosha Coastal Union kwa mikwaju ya penalti 4-2 katika fainali iliyopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha mwaka jana. Nipe maoni yako, mchezo huu unategemea utaenda kuwa mchezo wa aina gani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa hapo Disemba 11, 2022 ambapo timu hizi zinakutana kwa mara ya kwanza kabisa. Acha maoni yako hapo chini, lakini pia subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram @JRMtitaTV, akaunti mpya ni @JRMtitaTVTZ na TikTok ni JR Mtita TV na Facebook ni JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Director Tony. Kama kawa tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, na sasa hivi tayari tumeingia msimu wa sikukuu huu hapa. Kuna punguzo la bei kwa ajili yako kama utaenda kufanya huduma zote katika saluni ambazo zinapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na saluni mpya ambayo inapatikana Shangwe pale Kigamboni. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa zinapatikana kila siku katika wiki, na unaweza kuwatembelea kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex, na siku zote wanakuambia karibu upendeze, kwa sababu kupendeza kwako ndiyo fahari yao siku zote.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo Mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.